Habari za wakati huu mtazamaji wa Clouds TV, nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi kufanya uchunguzi kwa nini mbolea ya Minjingu ambayo inazalishwa hapa nchini haitumiki na badala yake inaagizwa mbolea kutoka nje ya nchi. Taarifa kutoka Arusha inasomwa na Doto Bahemo.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo akiwa kwenye kiwanda cha Fiverboard 2000 Limited ambacho kinatengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo mbolea ya Minjingu. Amewataka watendaji serikalini kuacha siasa kwenye suala la kilimo ambalo linachochewa na vitendo vya rushwa kutoka katika mbolea inayoagizwa kutoka nje ya nchi.
Mbolea yetu ambayo tunaizalisha nchini, nchi jirani inaiona bora kuliko sisi wa ndani. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, are we serious? Tunazalisha mbolea hapa, tunasema mbolea hii huku ndani haina kiwango, lakini Kenya wanaitaka na wanazalisha mahindi, wanazalisha mazao mbalimbali, wameweza kuweka oda ya tani 300,000, sisi hata tone ya tani tena tunaagiza mbolea kutoka nje. Hili lazima liangaliwe ndani ya wizara. Kwa nini mnaagiza nje mbolea wakati ndani ipo? Mianya ya rushwa, rushwa, ulaji, ulaji. Kwa waziri, lichukulie maanani hili mpaka tujue kwa nini hamuitumii mbolea ya Minjingu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kiwanda cha Fiverboard Limited Toski Hansi ameshangazwa na kitendo hicho ambacho amedai kinadumaza uchumi wa nchi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ni jambo la kujivunia kwa nchi yetu, na kwa maana hii mbolea yetu inakidhi ubora unaostahili, na Tanzania tunaendelea kununua mbolea nje kwa bei ghali na ubora wake una mashaka. Kiwanda chetu hakitambuliwi na nchi yetu, na hata mbolea iliyonunuliwa chini ya mfumo wa ruzuku ya Wizara ya Kilimo kumekuwepo na malimbikizo ya madeni yasiyolipwa, na kutokana na hali hiyo kiwanda kimeathirika kimtaji.
Kampuni hiyo pia imekabidhi mchango wa madawati 1000 kwa ajili ya shule mbalimbali za mkoani Arusha.
Wakati huo huo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mganga mkuu wa mkoa wa Arusha kutatua changamoto zinazowakabili wagonjwa ikiwemo ukosefu wa huduma bora za afya. Saleh Masud anasoma taarifa hiyo.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mganga mkuu wa mkoa wa Arusha Dr. Frida Mokiti kubadilisha uongozi wa kituo cha afya cha Levolosi baada ya kulalamikiwa na wananchi kuwa kinatoa huduma mbovu kwa wagonjwa hususani wajawazito. Pia amewataka wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kujenga hospitali za wilaya ili kupunguza msongamano wa wagonjwa kwenye hospitali za rufaa. Waziri Mkuu ametoa maagizo hayo wakati alipotembelea hospitali ya mkoa huo ya Mount Meru, ambapo ametaka tatizo la msongamano wa wagonjwa hospitali za rufaa lipatiwe ufumbuzi.
Kwa msongamano ule mmeona wagonjwa watatu, kila mmoja anahangaika kwa namna yake, huku tukiwa tuna hospitali ya Levolosi na wapi nyingine Ngarenaro.
Ngarenaro, Themi.
Hatukutarajia hapa kuwa na kule Themi, hatukutarajia hapa kuwa na msongamano. Kwa hiyo mganga mkuu wa mkoa, hakikisha sasa kinachokimbiwa kwenye hospitali zile za Themi, Ngarenaro na hiyo Levolosi, unamaliza tatizo.
Awali alipotembelea wodi ya kina mama wanaosubiri kujifungua, mmoja wa wagonjwa Glory Paul, mkazi wa Olasiti, amemweleza Waziri Mkuu kuwa mtoto wake alifia tumboni baada ya wauguzi na madaktari wa kituo cha afya cha Levolosi kuchelewa kumpatia matibabu.
Nesi kuwa nataka nifanyie operation, akaniambia unaweza kujifungua kawaida, nikamwambia siwezi. Wakawa wanaendelea na shughuli zingine, nikamwambia hapana. Wakaendelea kunipiga nani ya moyo kuangalia kama mtoto anaendelea vizuri. Muda huo mtoto alikuwa anacheza, lakini baadaye wakawa wanasema hapana, dada unakuwa tu mkali bure. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kujifungua kawaida, naomba mnifanyie operation. Mpaka baadaye wanaendelea kunipima, mtoto akawa amefariki. Wakaniambia tunaomba basi tumkoe nini roho yako, mtoto ameshafariki, tusamee.
Upande wake mkurugenzi wa jiji la Arusha Athman Kihamia amesema amepokea maagizo ya Waziri Mkuu ambayo yanalenga kuboresha utoaji wa huduma bora kwa wananchi.
Serikali imesema itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji na kushirikiana na sekta binafsi hapa nchini ili kufikia lengo la serikali ya awamu ya 5 la kutengeneza Tanzania ya viwanda. Doto Bahemu ametuandalia taarifa hii ambayo inasomwa na Asia Matona.
Huu ni mkusanyiko wa watendaji wakuu wa makampuni mbalimbali hapa nchini waliokutana katika mkutano wa 8 wa CEO Roundtable uliofanyika jijini Dar es Salaam. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Charles Mwijage anahudhuria mkutano huo na kuahidi kushirikiana na sekta binafsi katika kuleta maendeleo nchini.
Sekta binafsi ndiyo nanga. Wakati wa ushwari tunaituliza, ikitokea ghasia, kwa hiyo tunahitajiana. Kwa hiyo sekta binafsi, serikali bila nyie hatuwezi kufanya lolote, lakini na nyie bila serikali hamwezi kwenda. Tutahakikisha tunatoa mazingira mazuri, hali ya usalama, miundombinu wezeshi, kusudi muweze kufanya shughuli zenu ambazo ndio tunazitegemea kupata ajira, tunazitegemea kupata bidhaa ya kutumia ndani ya nchi na kuuza nje, lakini tunaitegemea kuweza kupata kodi.
Kauli hiyo ya serikali imekuja kufuatia ombi la mwenyekiti wa CEO Roundtable Ali Mafuruki kuhusu serikali kuishirikisha sekta binafsi katika utungaji wa sera pamoja na elimu juu ya uchumi wa viwanda.
Kwamba ni lazima sisi kama wadau katika uwekezaji tuhusike katika hatua za awali kujua serikali inapanga nini ili tuweze kujitayarisha. Sio kwamba serikali inaanzisha vitu alafu sisi tunajikuta tunakimbia ku catch up nayo. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Ushirikiano mzuri baina ya serikali na sekta binafsi ndio chachu muhimu ya kuweza kufikia malengo ya serikali kimaendeleo pamoja na kufikia azma ya serikali ya awamu ya 5 ya kutengeneza uchumi wa viwanda.
Viongozi wa dini wametakiwa kuwa mstari wa mbele kuhimiza waumini wao kuliombea taifa pamoja na viongozi wake akiwemo Rais Dr. John Pombe Magufuli ili kuhakikisha amani inaendelea kuwepo kwa kizazi cha sasa pamoja na kizazi kijacho. James Liatu ametuandalia taarifa hii.
Hii ni moja ya kambi ya kuhifadhi wakimbizi ambao wamekimbia nchini mwao baada ya kutokea machafuko. Nchini Tanzania, amani imeendelea kudumishwa, hali iliyopelekea taifa hili kufahamika ulimwenguni kama kisiwa cha amani na kuwavutia wageni na wawekezaji. Ili kuendeleza na kuenzi amani tulioachiwa na waasisi wa taifa hili, Kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B limezindua kongamano la Shilo 2016 lenye lengo la kuombea nchi amani.
Mkiwa na amani, nchi inakuwa na utulivu. Mkiwa na amani ndio mtaweza kulima na kuvuna. Mkiwa na amani ndio mtafanya kazi mkaona faida yake. Mtazaa watoto wenu mkawalea katika njia zipasazo. Lakini kwa kukosa amani ni kwamba watu wanakimbia hapa na pale.
Kongamano hilo la siku 8 litaenda sambamba na maombezi kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, wabunge pamoja na baraza la mawaziri.
Siku maalum ya maombezi kwa ajili ya taifa letu. Tunaomba kwa ajili ya Watanzania wote, tunaomba kwa ajili ya rais wetu, tunaomba kwa ajili ya serikali yake ya awamu ya 5. Vile vile tunaomba kwa ajili ya baraza la mawaziri, wabunge na viongozi mbalimbali.
Baadhi ya washiriki wa kongamano hilo akiwemo Consolata Manungu na Thomas Mpagama wakaeleza manufaa ya kongamano hilo.
Tunaombea pia amani ya Tanzania ili Mungu aonekane katika taifa hili. Kwa hiyo watu waje wakusanyike, waombe kwa ajili ya taifa hili, taifa liwe na amani, taifa liwe na ushindi, taifa liwe na nguvu. Hofu ya Mungu ikiwa katika taifa la Tanzania, Mungu ataonekana, baraka zitaonekana, miujiza itaonekana.
Tunapenda kukaribisha wenzetu wengi hata hapa Dar es Salaam kwa sababu leo ndio siku ya kwanza inaanza, tuweze kushiriki kwa pamoja na wengi. Mimi na imani kabisa kwamba wanaweza kawa na magonjwa, wanaweza kawa wanapita kwenye mapito mbalimbali, lakini Mungu anajibu.
Bila amani hakuna elimu, bila amani hakuna maisha wala ibada. Hivyo ni vyema kila mmoja wetu akahakikisha analinda amani ili kuepusha taifa kuingia katika machafuko kama inavyotokea kwa mataifa mengine.
Katika kuhakikisha Watanzania wanapata ajira na kupunguza wimbi la wageni kufanya kazi ambazo zinaweza kufanywa na Watanzania, VETA kwa kushirikiana na Airtel wameanza kusambaza mfumo wa mafunzo ya ufundi kwa njia ya simu ambao unajulikana kwa jina la VSomo. Taarifa kutoka Rufiji mkoani Pwani inasomwa hapa na Doto Bahemu.
Utafiti wa Mamlaka ya ufundi stadi nchini VETA umebaini kwamba kumekuwa na idadi kubwa vijana wanaohitaji kujifunza elimu ya ufundi, lakini changamoto ya upatikanaji wa vyuo bora imekuwa ikiwakwamisha wengi, kwani uwezo wa vyuo vya VETA nchini ni kupokea wanafunzi 5,000 tu.
Kwa mwaka ikilinganishwa na mahitaji ya watu 19,000 ambao wanaomba kujiunga na vyuo hivyo. Ili kukabiliana na hali hiyo, VETA kwa kushirikiana na Airtel Tanzania wanafika katika kata ya Bungu wilayani Rufiji mkoani Pwani kunakotekelezwa mradi wa REA ili kuwapa mafunzo ya ufundi.
Kumbuka maombi ni 19,000, lakini ambao wamepata wazidi 5,000. Hawa wengine 15,000 kumi na ngapi wanaenda wapi?
Je, nini lengo la kuanzisha mpango huo? Meneja wa huduma kwa jamii Airtel Hawa Bayumi anaeleza.
Sisi kama Airtel Tanzania tunatambua kwamba Tanzania sasa hivi hapa kazi tu, na tumejikita katika kuelekea uchumi wa viwanda, lakini hatuwezi kufanya hivyo bila ya kujenga utaalamu wa kuendesha viwanda hivi, bila kujenga utaalamu wa kuvisimamia viwanda hivi.
Na huu ndio mtazamo wa baadhi ya viongozi wa kata ya Bungu juu ya VETA na Airtel kupeleka mafunzo ya ufundi katika kata yao.
Yapo mambo wengine mnayafanya tayari mshakuwa na ujuzi nayo, lakini hamna vyeti. Hii ni fursa, naomba muitumie sana.
Wenzetu wamejikusanya karibu idara tano, yote wana niaba ya kuja kujifunza. Kwa hiyo naomba mjitokeze vijana, wasichana pamoja na wavulana, ili tupate mafunzo haya.
Taarifa hiyo kutoka Rufiji inatufikisha mwisho wa habari Tanzania. Na sasa hebu tumwone Mwewe ameruka wapi.
Vijana hawa wanaopanda miti hapa wanafanya vizuri mno, maana wanaimarisha mazingira. Lakini na hawa wanaokosha magari wanajitafutia riziki, ndiyo kazi yao hiyo. Sasa halmashauri ya manispaa ya mji wa Tarime, hebu nendeni katika eneo hili mukawasikilize vijana hawa wanaokosha magari, maana wanalalamika mno baada ya kuamuriwa kutakiwa waondoke katika eneo hili na waache mara moja kazi ya kukosha magari hapo. Mwewe hapingi amri yenu ya kuwaondoa vijana hawa, maana nyie ndiyo mnaojua sababu za kutaka kuwaondoa katika eneo hili. Lakini ushauri wa mwewe, hebu watafutieni eneo jingine la kufanyia kazi zao ili wasiwachukie. Mukiwafukuza bila kuwatafutia eneo jingine, mutakosea. Hawa ni vijana wenu, musiwaangushe kiuchumi. Kutoka Tarime, mwewe amewaonyesha tu, halafu anawaachia jukumu hilo mulifanyie kazi. Yeye anaruka zake mwewe huyo.
Baada ya jicho la mwewe tupate mapumziko kidogo. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.